Unajua ile NHIF ilikuwa na ubaguzi mkubwa. Mama mboga alikuwa anaambiwa alipe shilingi 500, sio ndio ilikuwa lowest? Alafu mimi nilikuwa nalipa 1700.
Lakini Mr. President, hata kama nakusupport hapa kwa bale ya health, hapo umeanguka. Kwa NHIF kama mimi nilikuwa nalipa 500. Sasa hii yako umeleta SHA nalipa 6 something. Ya kwanza niliregister ikaniletea nalipa 1030. Unanipata bila ninigonga. Haya, nikaregister ingine tena ya WIF inanileta 6 620 ni 650. Bado umeniongeza. Lakini NHIF tulikuwa nalipa 500. Lakini hapa hii yako si system yako si nzuri. Kwa sababu gani? Hapo kuna wengine walipa 300. Hapa mimi kuna mdosi najua, mdosi kabisa, mdosi. Jamaa kuna magari yako, kuna nyumba yake, kuna vitu, analipa 700. Kwa hii yako 700 hapo kwa health hapa, hapa hii SHA bwana. Hata kama inafanya ifanyi hapa bwana, hapo umetuangusha hapa. Kwa sababu gani? Kuna wale wadosi wanalipa 700. Kuna ule maskini analipa 600, analipa 500. So different ni nini? Tafadhali hiyo basi NHIF ile tulikuwa nayo, maskini alikuwa analipa 500, wadosi alikuwa analipa 1700, najulikana. Hii yako mdosi tajiri hatujui wanalipa, kwa sababu pale ni bila unajibu maswali. Kuna wengine nakuja 300, kuna wengine nakuja 400, kuna wengine nakuja 200, kuna wengine nakuja 700, kuna wengine 600, kuna wengine 500, kuna wengine 5 something hivyo hivyo. Kuna wengine nakuja hata 2000, 3000 na ni maskini, eh? Hapa kwa pande hii hapo umeanguka, hata unatuletea English nyingi, Kiswahili nyingi, hapo umeanguka hapa. Hata kama tunakusupport two times. Hii bei uliweka ingia akili, haingii.
Mshahara yangu ni 1 million. Mshahara ya mama mboga ama mama mboga ile faida yake yote pengine 5,000 kwa mwaka, kwa mwezi, si ndio? Sasa niwaulize, mtu ya 5,000 unamwambia alipe 500, hiyo ni 10% ya mapato yake, sio? Ni 10% kwa hesabu rahisi. Mama mboga analipa 10% kwa sababu kwa 5,000 yake anapata kila mwezi anaambiwa lipa 500. Mimi ambaye napata milioni 1, hao wabunge wanapata 800,000 karibu hapo.
Hii pale hata kumeweka English nyingi, Kiswahili nyingi haisaidii. Kitu mimi nasema hii bei yako uliweka inaumiza watu, kwa sababu hii bei kila mtu atalipa kulingana na bila mijibu swali, lakini ile bei ya iliyopita ilikuwa nawekwa kulingana na vile uko. Simple like that. Hii yako bana, hii yako hapa uweke Kiswahili nyingi hapa. Kwa sababu mimi najua kuna wadosi ambao wanalipa 700, wewe unatuambia nini hapa? Na ile ingine walikuwa wanalipa 1700 kwa sababu bila imejibu maswali. Na kuna bado kuna wale ambao ukilipa huko ndani wanakupea bei nafuu ya 500. So hii yako bana, Kiingereza nyingi, Kiswahili nyingi, hapa mimi siko na wewe na nimemaliza hivyo. Sawa.